Miaka iliyoliwa na nzige itarudishwa kwa jina lake Yesu, itarudishwa. Hata vinavyoonekana ya kwamba vimefika mwisho, asubuhi hii njema kabisa tunasema vitarudishwa. Mungu atatenda makubwa na vitarejeshwa. Neema ya Baba inatosha. Nukuu ya matumaini. Tunaamini nzige wanaweza kuwa wamepita na amani yako. Nzige wanaweza kuwa wameharibu afya yako. Nzige wanaweza kuwa wamekutembelea na wamekudhuru kiwango cha kubaki mifupa mikavu. Hali ni kama ngumu, ni kama unaona kesho haifiki tena. Lakini ndani ya haya yote tuna tumaini, na tumaini tulionalo ndani ya Mungu Baba atarudisha vitu vilivyokuwa vimepotea. Afya yetu itarejea tena, biashara yetu Bwana ataturejeshea tena, furaha yetu itarejea tena, na Mungu atatufanya vyombo vya utukufu mbele za watu. Ninaamini hilo na nina imani ya kwamba matumaini yapo. Kuna watu wamekupaka tope, wamekuweka chini, wamekushusha, wamekuharibu, hata huwezi simama tena mbele za watu. Wanaweza sema ni kama wamekumaliza, lakini Mungu yupo atakaye kuinua tena katika hayo madharau na kukuketisha na wafalme. Maono yako yatatimia, ndoto yako itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Simama na kituo hiki ili tupate kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Na zaidi ya yote pia simama na kituo hiki ili tusalie hewani daima. Nasema unapotuona hivi hewani ni gharama, na tunahitaji pia mtu atakayeweza tushika mkono ili tusalie kuwa hewani daima, na zaidi ya yote hata kununua transmitter nzuri ya kutusaidia kupeperusha matangazo kwa njia ya FM na habari zetu. Bwana akulinde kabisa. Asante. Nataka tupate nukuu ya matumaini kwa wakati ulio mwema tena wa kupendeza kabisa, na Mungu akuinue. Nasema hivi, naomba Mungu asababishe watu watambue umuhimu wako kabla hujatoka kwao. Mungu asababishe, sio watakapokuwa umeondoka ndipo wataona umuhimu wako. Hapana, wauone umuhimu wako kabla hujaondoka mikononi mwao. Bwana sababisha jambo ya kwamba watu waone umuhimu wa mama huyu popote alipo kabla hajaondoka mikononi mwao. Watu waone umuhimu wa mzee huyu kabla hajaondoka machoni pao. Umuhimu wao uonekane machoni pa Mungu na machoni pa watu. Jambo la pili, naomba Mungu akusababishie katika habari za matumaini na matumaini tulionayo kwa ajili ya kesho, ya kwamba watu waone ubora wa jinsi ulivyo nao, waone ubora ulionao kabla wawache. Maana ubora wako ukiwa wanaweza uona, wanaweza sema hakika, kabla hujaondoka tuombee baraka, kabla hujaondoka tutendee haya makubwa. Jambo la tatu, katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, naomba hivi watu waone usaidizi ulionao kwao kabla waage na kusema kwaheri, maana Mungu ana makusudi ya kukuweka na wao. Ndio wanaweza kuwa wamekudharau sana, maana hauna fedha, pengine umedharauliwa kwa sababu hauna mavazi, pengine umedharauliwa kwa sababu haujui kusema vizuri, pengine wewe hujui Kizungu vizuri, pengine hujui Kiswahili vizuri, unajua tu lugha uliyozaliwa nayo ya mama, pengine hujui lugha nyingine ya kununua, hujui Kifaransa, haujui Kijamani, hujui lugha zingine, hujui Kiingereza vizuri, basi wanatumia nafasi hiyo kukudhulumu. Lakini Mungu yupo, natamani awafungue macho waone usaidizi ulionao kwao kabla waambie kwaheri. Mungu akusaidie katika habari za matumaini na ndani ya nukuu ya matumaini tunasema hivi, hautateseka milele. Hapana, mateso uliyoyapitia imetosha, hautateseka milele. Kilio ulicholia kimetosha, hautalia milele. Bwana akupanguze machozi, na mbali na kupanguza machozi, akufanikishe kwa njia zako, akuinue kwa njia zako, akupiganie kwa njia zako, akutetee kwa njia zako. Na nasema Yesu akiwa upande wako, Ni nani atakayekuwa kinyume chako? Yesu akiwa upande wako, ni nani atakayepigana kinyume chako? Baba akiwa na wewe, tunamtegemea yeye, tunaegemea kwake, tunaenda kwake, tukijua kesho yetu i bora na matumaini yetu yote tunaweka kwake Bwana wa majeshi. Basi mateso yako ya jana, mateso yako ya jana, matatizo yako ya jana ya kufanya ufanikisho wa kesho, ya kufanikishe kesho, ya kusaidie kesho. Asante kwa wale wote ambao mnapata habari hii ya Kisima cha Matumaini na Nukuu ya Matumaini kwa wakati ulio mwema tena wa kubarikiwa. Mathew Ndeva ndio jina langu. Simona kituo hiki tupate transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. 45 61 46 8 ndio tin namba yetu. Mungu akulinda, akubariki na uwe na baraka tele na siku ya kuinuliwa. Asante na karibu.